الحمد لله الذي شرف الأنام بصاحبه المقام الأعلى، وكمل الصعود بأكرم مولود حوى شرفا وفضلا، وشرف به الآباء والجدود، بلغ الوجود بوجوده عدلا. حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله ألما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث للتوحيد الكلمة والكلمة توحيد، وبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، ومحى الظلمة وكشف الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. يا سيد العقلاء ويا خير الورى، ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا مولانا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرة إلى يوم نلقاه. Ndugu zangu Waislamu, hatuna budi kuleta shukurani zetu za mwanzo za dhati kwake yeye Allah Jalla Jalal kwa kutujalia sisi mpaka sasa kuwa hai. Pili, tusiwe wachoyo wa fadhila kwa kuto kumtakia rehema na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tatu, tukumbukeni ya kwamba tumo ndani ya mwezi wa Rajab. Allah asema, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, idadi ya miezi kwa Mwenyezi Mungu ni 12. Na katika miezi hii kuna baadhi ya miezi ameitilia utukufu kwa fadhila zake. Kuna mwezi wa Rajab, ni mwezi mtukufu. Kuna mwezi wa Shaaban, ni mwezi mtukufu. Kuna Dhulhijja ni mwezi mtukufu. Kuna Muharram ni mwezi mtukufu. Minha arba'atun hurum, ndani ya miezi 12 kuna miezi minne ni mitukufu, lakini tukaambiwa na mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu, ndiyo, lakini katika idadi ya mitukufu haukutajwa. Tena umekuwa mtukufu zaidi kwa sababu umepewa utukufu na sharafa Ramadhan kwa sababu ya mambo yake mengi makubwa. Kwa hiyo tutakuwa tumepata mitano sasa mitukufu. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Rajabun shahrullah, Shaaban shahri, Ramadhan shahru ummati. Mwezi huu wa Rajab ni mwezi wake Allah. Mwezi wa Shaaban ni mwezi wangu mimi Muhammad, lakini mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa umma wangu. Rajabun, hata hilo jina lenyewe Sheikh Kheri, Rajabun. Ukisema Rajabun hiya ibaratun an nutqin bi thalathata ahrufin. Ukisema Rajab ni herufi tatu, baina ra wal jim wal ba'u. Kuna re, kuna jim, kuna ba. Wanachuoni walifasiri hivi vitu, vinafasiriwa hivi. Ukisema Yusuf, wamefasiri nini Yusuf? Ukisema Musa, lile neno kila herufi wamefasiri. Ukisema din, wasema inna dina inda Allahi lislam wama ikhtalafa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum faman yakfur biayati llah fa inna Allaha sari'ul hisab. Inna din, hiyo din pia wamefasiri din, wakasema ukisema dini nani herufi tatu? Kuna herufi ya dal, kuna herufi ya ya, kuna herufi ya nuni. Wakasema dal maana yake da'wati ila Allah. Dini inahitaji kupromotiwa, kutangazwa. Ile kazi ya kutangaza dini inaitwa da'wa, ni kazi kubwa. Kwa hiyo kitu cha mwanzo kinachounda neno dini ni da'wa. Rusuluna mubashirina wa mundhirin, mitume wote walikuwa madai, walikuwa watangaza dini. Masahaba wote walikuwa watangaza dini. Masadikishaji wote walikuwa watangazaji dini. Mashahidi wote walikuwa watangaza dini, na wanavyuoni wote walikuwa wakitangaza dini, na ummati Muhammadi wote kazi yao ni kutangaza dini. Na anayetangaza dini maneno yake yanaitwa ni mazuri. Waman ahsan qawlan mimman daa ila Allah wa Amila saliha wa qala innani minal muslimin. Nani ana maneno mazuri matamu kama anayetangaza dini? Leo wanaotangaza dini wanadharauliwa, lakini kutangaza dini kuna sharafa. Kwa kila mmoja atangaze dini, iwe ndio biashara yake ya mwanzo, zingine zitafuata baadaye. Kwa hiyo lile neno dini ni da'wati ila Allah. Ukitangaza dini, biashara ukiitangaza si inaleta faida? Mashallah. Mfano, nimetangaza dawa zangu, watu wananunua, mfano wake. Nimetangaza nguo zangu, watu wanakuja. Unapata faida, hupati faida? Unapata faida. Na ukitangaza dini, faida ipo, kwa sababu baada ya din dali da'wa, herufi ya pili inayokuja ni ye ya sikna, imetiwa sukuni, inakuja yaqinun, unakuwa mutayaqan. Na Uislamu bila yakini bado. Dua zote, maombi yote, haja zote zitatekelezwa kwa yakini. Na haya aliyasema Mtume Muhammad, ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Allah, muombeni Mola wenu mkiwa mna yakini. Maana yakini ni uthibitisho. Mtu anaweza akawa na quwwatul iman, akawa na nguvu ya imani, Allah yupo, mbingu ipo, lakini dhaaful yakin, mnyonge wa uthibitisho, ni kweli ataniitikia? Na Mwenyezi Mungu anachotaka ni yakini. Na ndio maana mitume alayhimu salatu wassalam walikuwa wakirakiz, wakisomeshwa sana darsa la yaqin. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, sihofii umati wangu kupungukiwa na vitu, ninachowahofia ni dhaifu yakin ala Allah. Hawana uthibitisho juu ya promise, juu ya ahadi ya Mwenyezi Mungu. Allah sema, inna lanansuru rusuluna walladhina amanu ma'ah inna lanansuru rusuluna. Nuni ya taukid, lazima sisi tutawanusuru mitume na walioamini. Lakini mitume mutayaqan ala Allah, walikuwa na imani na yakini ya hali ya juu. Yakini, wallahi yakini. Kuna bwana mmoja mcha Mungu, ukimwita nabii ni sawa au ukimwita mja mwema ni sawa, anaitwa Uzair. Alifunga safari, akapanda punda, akawa ana juisi na mkate. Juisi yenyewe ya matunda ya tini kutoka nchi ya Palestine. Alifunga safari, ndo kipando cha zama hizo, hakukuwa na boda boda, pikipiki. Akapita kwenye kijiji kikongwe, watu wamezimika, wamekufa na nyumba zimechakaa. Na Mwenyezi Mungu aliitaja ile safari, au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha, au kalladhi marra ala qaryatin, yule jamaa yule, marra ala qaryatin, alipita kwenye kijiji kikame. Safari hiyo sijui anaenda wapi. Wallahi, alipofika pale akachoka, akashuka kwenye punda, akamtia kamba asikimbie, akaziponda zile tini zake na zabibu alichanganya, akapata juisi. Mkate wake mgumu mkavu akautia kwenye ile kinywaji ulainike, Akiwa anasubiri ulainike ale vizuri, mbele yake akaona kaburi, na lile kaburi kwa bahati mbaya akaona mfupa wa kichwa wa mtu amekufa zamani. Akasema subhanallah, hawa watu walikuwa hawajachimba sawa sawa, hii si maiti hii, kafa miaka mingapi huyu jamaa hapa? Basi akasema ndani ya nafsi yake, hal yuhillahu hadhihi, hal yuhillahu hadhihi ba'da mautiha. Tena ameitumia hal. Je, yuhyillahu, Mwenyezi Mungu atamfufua tena huyu alivyokufa hivi? Lakini si kwamba alikuwa na mashaka, lakini akili zetu mara nyingine kuna mambo ni kharika, kharikatun lilada, yanachupa mipaka ya akili ya kibinadamu. Akili mara nyingine inafikiria fikiria vitu mbalimbali. Nilianzaje, mwanzo wangu ilikuwaje, mama na mama mwanzo wake, mwisho huyo wa mwanzo kabisa Adamu, Mungu. Je, Mungu mwanzo wake ilikuwa, mpaka unafikia hatua hapa nitakufuru hapa. Ile aklia au jamaa kweli atamka tena? Mwenyezi Mungu pale, kwa sababu huyu ni mja mwema, akaona hana yakini, akamtengeneza darsa la yakini. Na ndio maana leo sisi hatuna haja kutengenezwa kama wao. Wao wametengenezwa kwa mfano wa sisi, sisi tusome kutokamana na wao maisha yao. Qur'ani inasema alivyosema tu vile, faamatahu Allahu mi'ata am, Mwenyezi Mungu akamlaza usingizi wa miaka 100. Faamatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'atha, kisha baada ya ile miaka 100 akamrudishia uhai wa kawaida. Shawahi kumwona mtu alale miaka 100? Wewe ukilala siku tatu unaondoka sha. Tena watu wanakuwa na wasiwasi, hebu mwamsheni huyo mpaka saa hizi hajaamka, wewe hebu mwagieni maji. Miaka 100. Alivyoamka pale, mbele yake akaja Sayyidina Jibril kwa sura ya kibinadamu, akaambia kam labith famatahu Allahu mi'ata am thumma ba'atha qala kam labith qala labithtu yawman aw ba'da yawm qala bal labithta mi'ata am. Akaambia, mbona umechoka sana ndugu yangu? Kam labithta, ulikuwa muda gani mpaka unafika mji huu? Akasema labithtu yawman au ba'da yawm. Hapa bwana, siku moja au nusu siku, kwa sababu Mwenyezi Mungu kumpa mtihani na kupamba lile tukio, alimlaza saa 4 asubuhi ndo alilala, halafu akamwamsha saa 10 jioni. Lakini hapa kati ilipita miaka 100, na Mwenyezi Mungu kulipamba lile tukio, huyu bwana alikuwa na miaka 40. Bila shaka mtu akivuta umri ndo sunna ya maisha, ikivuka hapo anakuja umri umesimuliwa katika suratu Tin, watini wazaituni waturi sinin laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin. Huo ndo umri. Thumma radadnahu asfala safilin, tumempa umbile zuri sana, kisha tukamrudisha chini ya walio chini.
Tafsiri ni nyingi, lakini miongoni mwa tafsiri kumshusha chini mtu mtukufu na mzuri wa sura ni kumtupa motoni, kwa sababu ukiwa duniani ulikuwa juu kuliko chura, ulikuwa juu kuliko nguruwe, na mtu akikuita nguruwe ugomvi wake ni mkubwa, ni matusi makubwa. Sasa leo endapo utatupwa motoni, nguruwe asitupwe motoni, hujashuka chini ya walio chini. Thumma radadnahu asfala safilin. Ama baadhi ya tafsiri kushuka chini ya walio chini, wakasema huwa ardhala al-umr, ni ule umri wa udhalili. Sisi wote tunakaa hapa tunang'aa macho, vijana, popote unakwenda, lakini ukiwa mzee unarudishwa kama mtoto au zaidi ya mtoto. Ulipokuwa mtoto ulikuwa ukivishwa pampers, kuna watu wazima sasa hivi wanavaa pampers. Ulivyokuwa mtoto unakogeshwa choo na hata huna wasiwasi wala hujali, unajisaidia hapa na pale. Lakini ukiwa mtu mzima sana unakogeshwa choo hupendi na unajisikia vibaya sana, lakini si amri yako, mikojo inakutoka bila kutaka mpaka na choo, na mara nyingine hata huumwi. Na mara nyingine unamkuta mtu mzima analia kama mtoto tu, analia lia, anachukia vitu vidogo tu. Ma yablughanna indaka alkibar, wakishafikia utu uzima wazee, Mwenyezi Mungu anasema wakifikia utu uzima waheshimu sana, watii, kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua watakuwa wana kero zao. Wazee ni watoto wamekuwa. Thumma radadnahu asfala safilin ardhala al-umr. Sasa huyu bwana ameishi miaka 100, hakurudishwa ardhala al-umr, hakushuka umri wake, amegota pale pale kwenye 40 na kati ishapita miaka 100, hakutoka hata jino moja wala mvi. Angalia Mwenyezi Mungu anapojua kutengeneza yakini na kuyaremba mambo. Ndio maana akasema labithtu yawman au ba'da yawm, nimekaa siku au nusu siku. Akaambia qala bal labithta mi'ata am, akaambia ndugu yangu hujui umekaa miaka 100. Akaambia acha masiara bwana. Akaambia mimi nina maskhara nayo, unanijua mimi? Hapana. Ambia mimi ni Jibril, mjumbe wa mitume, na wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ulikuwa una shaka moyoni, uliuliza hali yuhyi llahu hadhihi ba'da mautiha, Mungu atafufua sanamu fuvu la mtu kama huyu? Sasa huyu alolala hapa hata hajawa miaka kama yako, we umepewa miaka 100 na umeamka kijana mbichi. Akawa haamini. Utaamini vipi? Binadamu ili yaamini yaone. Ndio maana sifa ya muumini ni kuamini ghaibu. Kuamini ghaibu kuna kibarua kikubwa sana, na ghaibu ziko mbili. Ile aya ina tafsiri mbili, Sheikh Kheri. Alif Lam Mim, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Hii hapa, alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Alladhina yu'minuna bilghaib, ina tafsiri mbili, ambao wanaamini mughaibati. Kuna mambo ya khabar na nadhar, kuna mambo mushahadati na mughaibati. Inatakiwa sisi tukanushe khabar, tuthibitishe tukanushe nadhar, tuthibitishe khabar, mambo ya ghaibu. Na ndio maana kile kisa cha Isra atakachokisoma Sheikh Abubakar miezi hii kinahusu waumini kuamini ghaibu na hawana shaka nacho. Kwa hiyo ghaibu ya mwanzo katika aya hii ni mughaibat.
Ni matukio yaliyotokea, ni amri tunazopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uamini malaika wapo, yeye yupo, pepo iko. Hii ni ghaibu. Lakini tafsiri yake ya pili, ghaibu nyingine, ulevi, sihiri na mambo mabaya unayatenda kwa sababu watu hawakuoni wewe, sio miongoni mwa alladhina yu'minuna bil ghaib. Kijana mateenager, unataka kuchua mkono wako kufanya machafu kama hayo, tunajua huwezi kuyafanya live mubashara mbele za watu, utajificha pahala. Basi hata hapo unapojificha, sema Mwenyezi Mungu ananiona, inna Allaha yarani. Ukiacha wewe ni katika watu wanaoamini ghaibu. Kuna watu mbele ya macho wanaonekana ni wacha Mungu wakubwa kweli kweli, lakini katika giza ni waovu wakubwa kweli kweli. Hao bado hawajaiamini ghaibu, na ghaibu ndo yakini. Hapa Uzairi akawa anatengezwa yakini, yakini, naam. Sasa akawa ana wasiwasi kuambiwa habari zile, kweli alioniambia ni Jibrili, na mimi ni mtu mzima, hata anipi mfano wa kunidanganya kweli, sawa, lakini asana niridhishaje? Akaona ana wasiwasi, ambia fandhuru ila himarik, unamuona wapi yule punda? Si ulikuja na punda? Basi yule punda yeye hakupewa ofa ya kukaa miaka 100. Yeye pale pale alikaa siku zake, kafa kachakaa, kaoneshwa vifupa fupa vimekuwa unga. Ambia da, ile kamba, ambia na yenyewe imechakaa. Asalala. Akaambia kweli, ambia bado kuna vitu viwili viliwekwa pozi na Allah, hivi havijachakaa wewe, lakini si ulikuja na juisi na mkate. Wandhuru ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna. Wandhuru ila ta'amik, angalia chakula chako. Bwana kipo. Ambia hichi kiliwekwa pause. Allah. Wa sharabik, angalia juisi yako, kuangalia da ndio imelainika rafiki yangu. Wandhuru ila himarika, lakini punda yule mgumu mgumu kuliko mkate kapotea. Hivi tunataka tuvifanye ni alama, ni darsa la yaqin, watu wajue Allah yupo. Falamma tabayyana lahu, Allah asema mwenyewe alivyobainisha hii ni true story. Qala a'lam, akasema wallahi nimetambua, anna Allaha ala kulli shay'in qadir, wallahi Mwenyezi Mungu ni qadir, ana uwezo, anaweza. Hapa alikuwa akitengenezwa yaqini, na ni yakini kweli, kwa sababu mwenyewe alikuwa na umri wa miaka 40. Nyumbani alimwacha mtoto wake wa kiume ana miaka 18. Aliporudi nyumbani mtoto hajafa, akamkuta mzee wa miaka 118. Haya sasa amepitwa na mtoto wake umri, si vioroja hivyo? Ana hausigeli wake alimwacha miaka 20, kamkuta hausigeli ni bibi wa miaka 120. Watu kawazaa na wasalimia. Yakini hii. Haya, akakuta kijana wake kaoa na kapata mjukuu, mjukuu ana miaka 80, mara mbili ya babu. Wewe unaona kibabu kizee kimekula chumvi nyingi, eti mjukuu wako. Maajabu haya. Yaqin, yaqin. Na maisha yote ya mitume kina Ibrahim wanasomeshwa yaqin. Hata Nabii Allahi Musa, watu wanashangilia tu muujiza wa Mwenyezi Mungu, bahari kugawanyika. Allah sema wa idh najainakum min ali fir'aun yasumunakum su'al adhab yudhabbihuna abna'akum Wayastahyuna nisaakum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum adhim. Kisha wa idh faraqna bikumul bahra fa anjaynakum. Wa idh faraqna bikumul bahra, tuliachanisha bahari. Yani Nabii Allah Musa, Allah alikimbia na watu wake, anakimbizwa na watu wabaya, anafika mbele kuna bahari. Mwenyezi Mungu anampa wahai Nabii Musa, piga hiyo bakora. Alivyopiga bahari ikaacha njia, wakazama. Sifa ya maji ni kuzamisha, lakini ndani ya maji ile nidhamu ya kuzamisha Mwenyezi Mungu aliitoa, wakavuka Bani Israili. Mtu wa mwisho kuvuka katika watu wa Musa, mtu wa mwanzo kuzama katika watu wa Firauni. Sababu Firauni hakuwa Mungu. Hata alipofika pale anajigamba bure, ambia unaona nini, bahari imegawanyika kwa ajili yangu, kwa sababu inanijua mi Firauni Mungu. Ambia wewe si kidume, zama basi. Alafu anamwambia waziri wake, nawaambia watu tu, lakini huu mziki mwingine tukizama yakigeuka ya maji itakuwa. Lakini Mwenyezi Mungu alimkadiria. Na Mwenyezi Mungu bwana si mchezo. Akikufichia mambo, akikutaka uyafikie pale unapokwepa ndo yanapotokea. Mwanaume alizama, alizama kweli, maji yakaanza kurudi tena. Sasa lengo sio kuonesha mchezo maji Mwenyezi Mungu anatengeneza somo la yaqini, annakuna mutayaqanun, tuwe na yaqini na uthibitisho. Inna wa'ada Allahi haqq, ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya kweli. Huwa mudirul kauna, yeye ndio director wa dunia. Yudirul kauna haithu yasha, anafanya atakavyo. La yataharrak biharkatihi illa biqudratihi, hakitingishiki, hakidhaliliki, hakitukuziki chochote ila kwa kutaka kwake Allah. Yaqin. Kisu tu hiki Nabii Allah Ibrahim ataka kumchinja mwanawe, eti anashindwa, sio kwa uchungu wa mtoto, mkono umekataa. Ile nidhamu ya kukata Mwenyezi Mungu kaiondosha. Hakuna kitu cha mchezo kama moto jamani, moto hauna maskhara. Anatoswa ndani ya moto, moto haubakishi kitu, lakini Allah sema ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ya naru, ewe moto, kuni, tafadhali kuwa bardan wa salaman ala Ibrahim. Basi ndani ya moto aliishi takriban siku 40, wengine wanasema siku 3, wengine wanasema ilikuwa masaa 24, lakini alitoka amenenepa huyo kweli kweli. Tena anasema mngekuwa mnajua mngezidi kukoka kuni, nilikuwa nakula vitu vibichi vibichi vizuri, sikuwahi kuishi maisha ya raha kama yale. Mnaelewa sawa sawa? Ina maana moto unaunguza, lakini sifa ya kuunguza mpaka Allah aweke. Kwa hiyo vivyo hivyo tuwe na yaqeen, sehemu ambayo ina uwezo wa kuleta madhara, Allah ana uwezo wa kuibadilisha ikawa manufaa. Na sehemu unaona hapa natoka 100 kwa 100, hapo hapo inaweza ikawa ndio sehemu yako ya kudhalilika. Kwa hiyo itakiwa Allah awekwe mbele. Kwa hiyo maana ya dini, herufi ya mwanzo dal, ni da'wati ila Allah. Ukifanya da'wa, na katika da'wa kuna vitu hivi, usiwe unazungumza tu madha qala Allah, Allah kasema nini, pia uzungumze wa man huwa Allah, yeye mwenyewe nani Allah. Watu wamtambue utendaji wake, nguvu zake, umpromoti Allah, ndo watu wataitambua thamani ya dini ya Allah. Da'wa. Kwa hiyo ukizungumza da'wa, hususan da'wa za mitume, maisha ya sahaba, basi kitakachotengenezeka inakuja yakini. Kwa hiyo dini dali ni dawa ambayo ina thamani. Cha pili inakuja yakini. Ukiwa una yakini, herufi ya mwisho ni nuni, inakuja nusra, ushindi. Yoyote mwenye yakini akinyanyua mikono, hapo hapo Allah anampa. Dua zetu hazijibiwi, hata hapo kwenye feni hazifiki. Tuna mashaka, hatuna imani ya sawasawa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu 50-50, sijui atanipa, hebu ngoja niombe tu. Mwisho unaacha kumuomba, unaenda kukopa. Ukienda huko au kuomba, unadhalilika tu, unadhalilika pengine na elimu kubwa uliokuwa nayo. Lakini katika dini kuna silaha nzito kweli kweli. Fafirru ila Allahi khifafan wa thiqala, mkimbilieni Mwenyezi Mungu kwa uzito na wepesi. Firru ila Allah, firru ila Allah. Na Mwenyezi Mungu anapenda kuombwa. Shekheli, tizama aya hizi, yasalunaka anil mahid, wanakuuliza hedhi. Qul huwa adha fa'tazilu nisaa fil mahid hatta yatuhur, waambie huu ni uchafu. Fa'tazilu nisaa fil mahid, jitengeni nao mpaka wawe wasafi. Hapo Mtume kaulizwa jibu, Mwenyezi Mungu anajibu hivyo, yasalunaka anil mahid kul, waambie. Mwenyezi Mungu kamwamini tu Mtume, waambie, tukaambiwa. Wayasalunaka anil yatama, wanauliza ishu ya mayatima. Kul, waambie kuhusu mayatima. Wayasalunaka anil khamri wal maisir, bado wanauliza tena ishu ya pombe na kamari. Kul, waambie ishu ya pombe na kamari. Fihima, hivyo viwili, manafia linnas, vina manufaa na watu, lakini viko kadha, waambie tu. Lakini jambo hili Mwenyezi Mungu hakumtuma mtume waambie, alijibu mwenyewe. Wa idha sa'alaka ibadi anni, wakikuuliza waja kuhusiana na mimi, sikuambie waambie, nasema mwenyewe. Fa inni qarib, waambie mimi nipo karibu kweli kweli. Sasa kama upo karibu, utakaotujibu lipi? Ujibu da'wata da'i idha da'an, kwa ajili ya ishu ya dua na maombi. Hapo Mwenyezi Mungu anasema ngoja niwakalie vizuri hapo, sikutumi hapo, nasema mwenyewe. Sallu ala nabii. Mmeona Mwenyezi Mungu anapopenda kuombwa, ili sikutumi. Wakikuuliza kuhusiana na mimi maombi, waambie fa inni qarib, mimi nipo karibu. Ujibu da'wata da'i idha da'an, na kubali maombi ya wanaoniomba pindi watakaponiomba. Lakini kuna ine sharti, akaweka sharti kidogo, ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibuni waliyu'minu bi. La mwanzo ili nikubali dua zao, waniitikie. Na wito na mambo nimeyakusanya, nimekuwekeeni. Miongoni mwa mambo, mutangaze dini, muihubiri dini, muiseme dini. Miongoni mwa mambo muswali. Miongoni mwa mambo mwe kadha wa kadhaa. Ukisikia Allahu Akbar, acha yako kaniitikie. Ukiniomba nitakupa kuliko lile uloacha, tena mara mbili yake. Halafu wawe na imani, unaona yakini, waliuminu bi, waniamini imani ya sawa sawa. Ukifanya hayo, Mwenyezi Mungu anakupa sasa hivi unachokitaka. Ushahidi ya Suratu Anfali, Ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum. Enyi waumini, stajibu lillahi walirrasul, mwitikieni Mwenyezi Mungu na mtume. Idha da'akum, wakikuiteni, mkiitikia haraka haraka, atakupeni mambo ambayo yataleta maisha mazuri kabisa. Kwa hiyo nusra, ma huwa asbabu nasr, ni zipi sababu za nusra, ushindi? Na kama zipo, kwa nini zisitumike sababu hizi? Kwa hiyo sayati asbabu nasr, sababu za ushindi zitakuja kusimama usiku, kumuitikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizo ni silaha nzito, pamoja na kumswalia Mtume Muhammad. Hizi zote ni sababu za ushindi. Ni mambo mengi sana. Tena nikuambie, kumswalia Mtume si mchezo, hata ukikosea unalipwa. Kuna ibada zingine zina tabu, Sheikh Abubakar, sala mara watu wafike waambie udhu wako haujakamilika, swala hujapata, si ndio hivyo jamani? Udhu wenyewe umeukosea. Ibada zina matatizo hizo, mara uende chuoni. Lakini kumswalia Mtume hata ufanye kwa mzaha unalipwa. Sikwambii kwa mzaha, hata ufanye kwa sifa unalipwa. Hata ufanye kwa mchezo unalipwa. Na sala ya Mtume hata uwe huna udhu unalipwa, hata uwe umelala miguu juu unalipwa, hata umesujudu unalipwa. Lakini ukisoma Qur'ani umelala, wewe unasoma Qur'ani umelala, unasoma Qur'ani una janaba, lakini wewe ni una janaba unamswalia Mtume Muhammad. Hiyo ni itrak, iko huru kweli kweli sala ya Mtume. Hiyo nayo ni sababu ya nusra, kwa sababu swala ya Mtume ni ibada ya pekee hata Allah anaifanya. Kwa hiyo sasa tumeingia katika mwezi wa Allah, Rajab. Kwa hiyo hiyo raha ya mwanzo ni rahmatullah, ni rehma zinazotoka kwake zinashuka huku. Mnajua maana ya rehma Waislamu, hatuingii peponi mpaka tupate rehma zake, na hiyo pepo yenyewe ni rehma ya Allah. Na rehma ni huruma, na rehma ni mambo yote mazuri, na rehma ya Allah au huruma za Allah zimeishinda hasira yake. Allah ana hasira kweli kweli, lakini ile hasira yake imeshindwa na huruma zake. Kwa hiyo kuna baadhi ya nyakati ya kuzikimbilia kweli kweli rehma. Kwa hiyo huu ni mwezi wa Allah. Hiyo Rajab, raha ya mwanzo ni rahmatullahi allati tanzil fi shahr Rajab ila ibadihi salihin, ni rehma ambazo zinashuka kedekede. Herufi ya pili lazima tupate rehma, kwa sababu kuna jimu hapo. Hiyo jim ni jarima au ni jurmul insani, ni madhambi mabaya ya uzinzi, ya ushirikina, ya liwati wanaoyatenda binadamu. Hebu mmoja asokuwa na dhambi hata moja anyoshe mkono. Yupo? Asokuwa na hili ana lile, na kila mmoja anajua. Pengine sisi tulokaa hapa tu, kama mtu akitenda dhambi inaonekana hapa, umeelewa sawa, inaonekana hapa. Ufikiri mtu atakubali hata kupewa sehemu ya dua, acha kuswalisha. Akamwambia shekhe, tuombe dua, mwambie jamaa aendelee. Maana ingekuwa zinaonekana hapa, ukijua dhambi hatari, dhambi. Sasa sisi kama binadamu tunayo madhambi na kila mmoja ana yake, na ndio maana itakiwa tutubie kweli kweli. Nikwambieni kitu, utamkuta mtu msikitini darwishi mzuri na tasbihi subhanallah, hata mimi ninayo ya kwangu. Utamkuta mtu adhana hakosi, Allahu akbar, aise huyu jamaa hatari, saa 9 yuko msikitini maisha. Utamkuta mwingine jazba yake kusoma Qur'ani tu, yani kila tukiingia msikitini kashakata juzu mbili, njiwa wa msikiti. Sasa taarifa yenu, kufanya yaloamrishwa ni kwepesi sana, Kuliko kuacha yaliyoharamishwa. Mnanielewa sawa sawa? Hii darsa ninayoitoa ni nyepesi kuliko mtu kukataa zinaa. Maana mara nyingine mawasu vile ibilisi alivyowapambia yanakupeleka kichwa kichwa mpaka unaitenda dhambi, alafu unajiuliza hata mimi ndo unafanya hivyo. Nakuta mtu anavua nguo za suna anaenda guest house, aenda kufanya uchafu wa uzinzi hivi hivi. Akikutana na watu, tuombeane dua bwana, madhaifu bwana. Sasa jim ya Rajab ni jurmul insani, ni madhambi ya mwanadamu. Alafu herufi ya mwisho ni bau, birrullah, wema wa Allah. Kwa hiyo mwanzo ni rehma, katikati dhambi, mwisho wema. Ina maana kumbe mwezi wa Rajab dhambi zetu zimezungukwa, dhambi zetu zinapigwa ngumi na vichwa na rehma ya Allah pamoja na wema wake. Kwa hiyo kipindi hiki cha Rajab ni kipindi ambacho ni mwiko tusizidhulumu nafsi zetu kwa kutenda matendo maovu na machafu ndani yake. Kuna watu mpaka mwezi wa Rajabu bado anaendekeza ulevi, pombe, vimada, ushirikina, ubakhili, utariku swala. Kwa hiyo tusizidhulumu nafsi zetu, na tunazidhulumu kweli, kwa sababu kuna nyakati zina ofa. Zile nyakati zenye ofa, ukitenda kheri, kheri yake thawabu yake ni kubwa, na ukitenda dhambi, dhambi lake ni kubwa kweli kweli. Sawa bin sawia. Kwa hiyo tusizidhulumu nafsi zetu kutenda matendo maovu au kutotilia umuhimu na maanani matukufu mengi yanayopatikana, hasa hichi kipindi sasa ndo cha kujipiga na miswala kisawasawa na kuomba toba. Wazee wangu, nikwambieni jamani, yani ukifika miaka 60 jiangalie sana, wallahi alazim. Kwenye miaka 60, sio mimi jamani, wala hatutishani. Mtume akasema a'maru ummati ma baina 60 wa 70, umri wa ummati wangu ni 60 70. Yeye mwenyewe akasema faqalilun man tajawaza dhalika, ni bahati ya mtende atakayetoboa zaidi akafika 80. Ndio maana yeye mwenyewe si kiongozi, kaondoka miaka 65, sio? Rafiki yake Abubakar 60 na hiyo hiyo, na mkewe Khadija 63, na wengi kati ya sahaba wameondokea humo humo. Kwa hiyo barua za kupelekana huko kwenye migomba zishafika. Kwa hiyo kikifika kipindi kama hiki, na kikifika ni bahati. Hivi sasa inaingia Ramadhani, tuliswali hapa mwaka jana, tunao wengi tena, sio mbali, msikiti huu huu Ramadhani ile tulikuwa nao, hii hawatoiafikia tena, na walitamani wawe kama sisi, lakini Mwenyezi Mungu hajawachagua. Tushawapeleka kuwazika, na kila leo tunapeleka tena wengi tu, hakuna mchezo. Sasa angalau Ramadhani hii jitahidi sana kuanzia Rajabu usivurunde, kwa sababu kwa umri tulioutaja ushafika miaka 70, una hakika mwaka huu tena utaumaliza, ivuke 75 Ramadhani ya kesho. Mpaka Ramadhani hii ikija unapitwa na mambo matukufu tu. Kuna mikesha ya Lailatul Qadri na kupita bure bure. Unajua Lailatul Qadri bwana? Unajua Mtume anasema mkewe Aisha, fa idha dakhala ashrul awakhir min Ramadhan, ilikuwa ikiingia kila ile kumi la mwisho, fataharaha, akiusaka kwanza, akifanya mambo matatu. Anasema vipi? Aiqadha ahla wa shadda almizara wa ahya lailahu, akifunga mkaja ule kibwebwe, anajiandaa, halafu akiamsha familia, akihuisha usiku mzima, kwa sababu ukipata usiku mmoja wa Lailatul Qadri una thamani sawa na miaka ibada ya miaka 83 na siku za kuhesabu, miaka na siku za kuhesabu, kama sijakosea. Sasa hebu niambie, kwa mfano ukiipata Lailatul Qadri Sawa, katika uhai umempata miaka labda 70, ukazipata Lailatul Qadri kama 45, utakuwa umri wako ni mdogo wa miaka 60, lakini kimatendo utakuwa umepiga bao kweli kweli. Na ndo ubora wa umati huu, umri wetu mdogo, lakini matendo yetu kama miaka iliyopita, lakini ukijiweka katika mstari. Sasa Rajabu ndo hiyo, na wenzetu walikuwa wakijiandaa mapema na Ramadhani kuanzia hii Rajabu. Ina maana maisha yetu yamekuwa ya uzinzi, ikiingia Ramadhani ndo tunaoa. Na wale vimada tunaambia hii nyumba uione paa, mwezi wa haki. Haya, mwezi usiokuwa wa haki ni upi sasa? Ndoa za Ramadhani, kisha Ramadhani ami msela tu. Itakiwa ukiingia usitoke, kwa sababu ni mwezi wa uchamungu, ni kulia, ni chuo Ramadhani. Kwa hiyo tupo Rajabu, tunashukuru Mwenyezi Mungu kutubakisha mpaka hapa, na mimi namshukuru Mungu, nami namuomba niweke mpaka hiyo Ramadhani, japo akinichukua basi angalau atanitolea ushahidi, nami nimeizungumzia kidogo Ramadhani. Sasa uchamungu una sharti zake, miongoni mwazo lazima watu tusiwe wajane, tuoe. Tuoe, na hapo kwenye kuoa nitakaa kidogo, ila kama wakati wa adhana ushafika tuadhini. Adhana tayari au bado? Tayari? Kwa hiyo Waislamu, kitu chingine muhimu sana ni zawaj, ni kuoa. Na hili jambo tunaliona kama ni jambo tu la khiari, lakini ni jambo la umuhimu sana, kwa sababu jambo la kuoa lina faida nyingi. Miongoni mwazo ni kuweka stara ya utu wako. Sunna ya maisha ni watu kuamiliana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaumba vitu pea pea, kama unavyoona moto rafiki yake maji, mbingu rafiki yake nchi, lakini mume hana ukamilifu bila ya mke na mke hana ukamilifu bila ya mume. Kwa sababu sidhani yale matatizo yanayofanywa na vijana ya kujiharibu afya zao kwa kujichua atayafanya kama ameoa, sidhani. Lakini ile haja ipo, si vijana, mimi nasema hata mtu mzima kama hana mke anafikia huko, anafikia huko. Mambo hatari sana kiafya, hayafai, lakini kinga yake ni kupata stara. Mara nyingine utatoka utaenda kumtafuta mwanamke kabisa. Hao walooa wenyewe bado hawajakinai, wanachungulia chungulia, sembuse wewe ambaye huna mke. Lakini kuhangaika nako kunaleta maradhi, maradhi mabaya. Kwa hiyo utulivu wa uchamungu pia ni kuoa. Kwa hiyo miongoni mwa maandalizi ya miezi mitukufu kama hii, manake tumehusiwa hii miezi mitukufu tusiipokee kwa vitu vya ajabu ajabu. Miezi hii ipokelewe kwa kheri. Inshallah nitaupokea mwezi huu nikiwa nipo ndani ya ndoa, sio mjane. Lakini pia ni miko hata kuikabili miezi safi kama hii kwa mtu kuwa mushahin, ana chuki na mwenziwe. Ubinadamu upo kugombana, kukorofishana, lakini tufanye musalaha, tusuluhishane, tutakane radhi, tulipane madeni, hasa vipindi vya miezi mitukufu kama hii. Itakiwa tuingie tukiwa tumesafiana nia. Si kitu rahisi mtu kakuudhi msamehe bure bure, lakini msamehe kwa ajili ya Allah, na msamaha wako ni mzito. Kwa hiyo miezi hii inapoingia watu tusafiane nia, hasa watu waliokuwa Baina yao na ndugu. Si halali mtu kumhama Muislamu tu siku tatu haongei naye, kwa sababu iko hadithi wala si moja wala si mbili, wakifa hali ya watu wamesusiana hawaongei siku tatu, wakifa wanaenda motoni. Huyo ni Muislamu tu. Je, ndugu shakik wa damu, ndugu wa damu itazidi. Kwa hiyo ni kipindi kila mmoja atafute simu zake kutafuta suluhu, kwa sababu anaingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yuko bwana mmoja aligombana sana na mwenziwe. Yule mwenzie akapata fursa ya mwezi mtukufu, anakwenda hija. Akaambiwa na mashekhe, bwana, hija yako huna madeni? Sina. Hauna uliogombana naye? Ambia yupo mmoja. Ambia kwanza patana naye, ndio ibada tukufu zinavyoendewa. Kaenda kamtaka radhi, kamtaka radhi yule mwana, inshallah kheri, hata washuke malaika mimi sikusamehe. Kuna watu wagumu kusamehe hivi hivi. Ndugu yangu, mimi naenda Maka na hiyo Maka yako iwe bure. Ikabidi mashehe waingilie katikati, masheikh wakafanya sulhu. Yule bwana akasema, sasa kwa sababu mmemkazania, mimi sitaki kumsamehe huyu, niambie hija inachukua siku ngapi? Akaambia walayali na ashr, siku 10 hija. Akaambia basi inshallah kuanzia leo namsamehe na hesabu siku 10. Zikiisha ugomvi wetu uko pale. Alimradi uendelee tu, ubaya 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 ubaya. Sasa watu wanaoachana, kuachana kupo, wameachana maswahaba. Mara nyingi umeoa sehemu, binti hakufaa, hajakufaa, una haki zote za sheria umwache, ukamwacha kwa wema, hukumtelekeza, ukampa na kitoka nyumba. Ndugu anakujengea uadui kwa sababu umeacha tu, wala hawataki kuangalia huyo binti alikuwaje. Pengine alikusaliti ukashindwa kumsamehe, pengine kawa si kivutizi. Pamoja na mashemeji wametuachia mabinti zetu wadogo zetu, inauma. Like kuna watu wasema sasa ushamharibu ndo unamrudisha. Jamani, ndo maisha. Mwanamke kukutana na mwanaume sio kuharibiwa. Anayeharibiwa ni yule ambaye anakutana bila ndoa, lakini aloolewa inshallah kheri, aolewe leo aishi ndoani siku moja, katolewa na usichana wake, hajaharibiwa huyo, alitengezwa. Sallu ala nabii, alirekebishwa katika njia ya kheri. Allah, ameharibiwa vipi huyo? Kapata thawabu zake kapata thawabu zake. Na talaka ni ibada, tupo sawa? Aha. Lakini pia mara nyingine kila mtu ndani ya ndoa hataki kuachwa, ataka aache yeye. Mwanamke hataki kuachwa, ataka kuache wewe, na mwanaume hataki kuachwa, hataki kudaiwa talaka, ataka atoe yeye talaka. Sasa mara nyingine umedaiwa talaka, umekuwa mgumu, kafanya khulu, katumia mlango ambao Mwenyezi Mungu kawapa, amejivua visenti vyako kakurudishia. Na we baba, kwa sababu umependa, ushasema sema, ushamdanganya, mimi najua kuoa, kuacha siwezi na sikuachi. Kapita pita kwa sheria, kaona kumbe kuna khulu, karejesha mahari, kapata mlango wa kujiondosha. Sasa umeachwa na we umekuwa na kasumba, utanjua mimi ni nani, nitakuroga na nitakuonesha na utadhalilika. Usiwe hivyo. Itakiwa useme alhamdulillah, riziki imeisha upande wangu, umwache kwa hisani. Lakini watu hawafanyi hivyo, wanagombana eti baba kumkomoa mama kwa sababu wameachana, hatunzi watoto, sihudumii, na utapata tabu nao. Wewe utakuwa ni mjinga kweli kweli. Wanao hawa bwana, wanao hawa.
Kwa hiyo pia vile vile ni kipindi wa talaka, wapeane udhuru, wasameheane, wasameheane tu, lakini wasameheane, sio wasameheane. Umeelewa sawa? Maana wana tabia ya kuunganisha watu wanaozaaga huwa hawaachanagi moja kwa moja. Kasema nani maneno hayo? Wawe na mipaka, waondosheane vinyongo na waombeane dua. Inshallah mimi nimekuacha, Mwenyezi Mungu akupe mume bora kuliko mie. Wasemane hivyo, sio tuone kama utaolewa na uolewi wewe, akuoe nani wewe? Wao sema hiki cha nini? Wewe unasema nitakipata wapi hichi? Kwa hiyo kuacha si ukorofi. Anaweza akawa mwanamke ni mzuri, lakini hakupata wanaume wazuri, kapata wanaume wahuni. Anaweza akawa mwanaume ni mzuri, lakini kwa bahati mbaya wanawake wakamsumbua. Niambieni, kaka yetu, baba yetu, sahaba wetu Jalil Zaid bin Haritha radhiyallahu ta'ala anhu, mpaka kudaiwa talaka na mama yetu Zainab bintu Jahshin, alikuwa na uhuni gani sahaba huyu? Lakini hawajakuwekeana husuma, chuki, wakipendana, wakiombeana dua na maisha yanaenda. Kwa hiyo vile vile jamani, tusiwe marafiki tu kile kipindi ambacho tulikuwa ndoani, hata tukiwa nje ya ndoa, kwa ajili ya kuingia miezi mitukufu kama hii, tusuluhishane, tuelewane. Lakini wafanya biashara, wauza maduka, mlango wa huyu na mlango wa huyu vikitizama, basi ugomvi. Anauza sana, aliiweka hii biashara maksudi kuja kutibua biashara yangu kwa ajili ya Rajab na Shaaban na Ramadhan. Jamani, tusafiane nia, tupendane. Wallahi riziki anatoa Allah. Wewe una wateja wako na yule ana wateja wake. Ukiona mteja hajaja kwako kaenda kwake, sio kwamba ni mwanga, yani Allah alishaandika hilo. Yakini ina faida sana katika maisha yetu. Hata humu msikitini tusameheane. Watu tulosengenyana, tulokulana nyama, tuloongeana kinyume, tusameheane. Tena tutakane radhi tu. Labda mtu mmoja usimtake radhi live, mtu mmoja usimtake radhi live, namtaja mtu ambaye umemchukulia mke wake, usimtake radhi live. Mtu ambaye umemchukulia mke wake usimtake radhi live. Utaamsha yalolala, utavunja ndoa za watu, watoto watalelewa kama machokoraa. Huyu muombee dua, nafanya kheri kwa ajili yake. Toa sadaka nyingi tu, sema ya Rabbi, mlipe huyu jamaa, nimemdhulumu. Haya ni maneno ya Imam Ghazali rahimahullah. Usio ucha Mungu umepitiliza sasa, ukawa unakera kera watu tu, shekhe njoo tusameane, nimekusengenya sana bwana. Cheza na nafsi za watu vizuri, na adabu za watu na heshima za watu. Lakini kitu chengine, ikramu kubwa, nina dakika moja jamani, tulipane madeni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiwa na madeni anakupa ulipe ulipi. Madeni yanafunga maisha. Tujitahidi sana kulipa madeni. Tena kama we ni mtoaji, ikramu kubwa kabla hujatoa, lipa madeni. Hakuna mwenye fadhila kubwa kama shahidi. Shahidi hatoingia peponi kwa ajili ya deni. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwauliza masahaba, jamani, ubinadamu upo, kama kuna anayenidai aseme. Wewe madeni kila siku unaandika kwa daftari yako tu, unaweka, unapata usingizi. Ndio maana Mtume akasema, jamani, msikope kama hakuna haja. Sababu madeni yanalaza macho. Unapitiliza madeni mpaka unaingia ya riba. Kwa hiyo pia vile vile umekopa msikitini, rudisha. Umemkopa mtu, rudisha. Alafu pia kulipa deni ni ibada. Pale pale ukilipa, muombe Mwenyezi Mungu, utaona Mwenyezi Mungu atakufungulia inshallah. Maneno ya leo ndo haya. Tukabili mwezi wa Rajab pia kwa wingi wa saum na kufunga na sadaka na kusoma kwa wingi sana Qur'ani, kutembelea wagonjwa, kupendana baina yetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atubariki kwa ajili ya Rajab pamoja na Shaaban Na atufikishe mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bifadlillah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salah.